Yapo mambo nayafanya, inawezekana. Yapo mambo ambayo nayafanya katika jimbo langu la Kigoma mjini, au kutokana na matendo yangu namna nilivyoumbwa, yanaweza kawa yanawakera baadhi ya waheshimiwa ambao tuko nao bungeni. Naomba wanisamehe sana waheshimiwa. Kila mtu ana jimbo lake na kila mtu ana namna ambavyo jimbo lake linataka kwenda. Kuna mtu mwingine jimbo lake hautaki ugawe meza, nataka uwagawie laptop, uwagawie kompyuta na nini, ndio wanasikia raha. Ila ukipeleka kompyuta soko Marungu, yule mama hatakuelewa wapi awashe wapi azime. Kwa hiyo kwenye kura zangu tunapeleka vitu ambavyo vinaenda kumgusa mfanyabiashara wa chini moja kwa moja. Kwa kuna muda mbwembwe zangu pale bungeni, sasa jamani, huyu naye huyu kwa kuposti, lazima ni posti, nimeingia bungeni mara ya kwanza. Wanivumilie. Wanivumilie viongozi wangu. Na uzuri wabunge wengi sana katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wananipenda. Wananipenda sana. Ni wachache, huwezi kukosa watu wako 300, ukose hata kisunga ununi wanne huwezi. Lakini asilimia kubwa ya wabunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wananipenda sana. Ukikutana nao, baba la baba, hey, Baba Levo kibarabara, tunapiga nao story. Na wengine wameteuliwa wamekuwa mawaziri. Kwa hiyo wale ambao kwa namna moja au nyingine na wakwaza, wanivumilie. Ni mara yangu ya kwanza kuingia bungeni. Kwanza nasikia raha, lakini cha pili nina kiherehere cha kutafuta maendeleo ya watu wa Kigoma mjini. Kwa hiyo wanivumilie, tutakwenda nao mpaka mwisho. Kuna mwingine ukiposti, kwa mfano unaposti naenda kugawa pikipiki kwenye jimbo langu, mwingine anasema unatuchongea bana, sisi hatujapeleka pikipiki, tunalaumiwa, inaonekana mbona Baba Levo anapeleka. Sasa kila mtu ana jimbo lake na kila mtu ana namna ambavyo analiongoza jimbo lake. Tutashirikiana kwenye baadhi ya mambo na kuna baadhi ya mambo tutaenda tofauti, kwa sababu kila mtu anajua namna ambavyo anaweza kuliendesha jimbo lake. Jimbo la Kigoma mjini linayataka haya ninayoyafanya. Wanasikia raha, amsikii raha. Kwa hiyo nitafanya vile ambavyo watu wa Kigoma mjini wanasikia raha. Soko la Ujiji, Mwenyezi Mungu akisaidia, mpaka mwaka kesho katikati tutakuwa tumeshajua mbivu na mbichi kwa ajili ya soko la Ujiji. Vivyo hivyo soko la Gungu, vivyo hivyo soko la Kibirizi. Tunapambana kwa nguvu zangu zote. Na washukuru sana watu wa Kigoma mjini kwa kunichagua mimi na kunipeleka bungeni. Na washukuru sana viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi wilaya, Chama cha Mapinduzi mkoa, Chama cha Mapinduzi taifa, kwa kunipa nafasi ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Na wahakikishieni kazi nitakayoifanya itawarahisishieni sana kazi. 2030 itakuwa ni kamserereko, kwa sababu nitakuwa nimepiga miguu yote miwili na watu wa Kigoma mjini watakuwa wamesimama na mimi vile vile. Kigoma oye! Kigoma safi!